Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia, tuko hapa tunaichambua interview ya kwake Juma Lokole ambayo aliweza kuifanya pale kwenye kipindi cha Refresh Wasafi na akaweza kuzungumza vitu vingi sana. So na mimi nikasema si mbaya, wacha tuchambue kimoja kimoja kwa kila kitu ambacho Juma Lokole aliweza kukizungumza. Aliweza kuulizwa kuhusiana na issue ya penzi la Marioo pamoja na Paula. Lakini pia akaweza pia kugusia kuhusiana na penzi la Jux pamoja na PRISCILLA. Juma Lokole anakuambia Marioo na Paula ndoa ipo na Paula ameamua kutulia, japo Juma Lokole anasema Paula alijihusisha na mahusiano ya kimapenzi akiwa bado na umri mdogo sana, ndio maana watu walikuwa na msema sana, na ndio maana pia naye alikuwa kama amechanganyikiwa kwa sababu alikuwa hajapata tulizo la moyo wake. Lakini kwa sasa Paula akapata mtu ambaye ni aliumbwa kwa ajili yake, ndio maana ametulia. Na anasema Juma Lokole kwamba ndoa ipo, na anasema kwamba Marioo anampenda sana mtoto wake Amara ambaye amezaa na Paula, anampenda sana. Juma Lokole anakuambia popote atakapoenda Paula, Marioo anapiga vidokoo mwanzo mwisho. Unaona bwana, muda wote kama yupo nyumbani Marioo anashinda na mtoto wake mgongoni. Kwa hiyo anasema ni watu fulani hivi ambao wanaishi kizungu sana kama sio Kichina. Wanapendana, wanapendana, wanapendana sana kizungu na Kikorea. Aga ni Wakorea na Wahindi. Haya bwana, tumsikilize hapa Juma Lokole akizungumza.
Wako nchini.
Kwa hiyo yani ni ngumu. Nimetolea tu mfano.
Nimeona video jana ya Paula pamoja na Marioo wako nchini Kenya, kwamba sasa hivi huba lao liko, unajua kipindi kile tulikuwa tunamuona kama Paula mtoto na kipindi kile yuko na Rayvanny, kwa kunaonekana kama pengine haya mahusiano hayako serious, lakini sasa hivi kuna namna ambayo wametuwekea kwamba unajua sisi ni Yankee, lakini kuna namna fulani hivi ili penzi liko thabiti. Hiyo ndo sisi tunavyoona, ni kweli ilivyo, ndo picha ya ndani ilivyo.
Kweli Paula, mwanzo Paula unajua mpaka anaingia kwenye mahusiano alikuwa ni mdogo bado eh. Yaani ndio vile tu full shade ambayo imemletea matatizo haya yote. Yaani mpaka anaingia kwenye mahusiano sio na Rayvanny, sio na nani, sio na nani, bado alikuwa na akili ya kitoto. So labda mtoto kapata mtoto, mtoto kamkomaza mama kuwa na akili ya kikubwa. Kwa hiyo wako serious sana. Password ya Marioo anayo Paula ya Instagram na password ya Paula anayo Marioo ya Instagram. Kwa hiyo yani Marioo anampenda Paula kupita maelezo. Unajua Marioo kwamba anashinda masaa 24 na mwanae mgongoni, anambeba mwanae mgongoni masaa 24. Umenielewa vizuri? Yani anapoenda Paula, Marioo masaa 24 ni video call mpaka anaporudi nyumbani. Kwa hiyo wale watu huu 2025 lazima waoane kwa uwezo wa Mungu, lazima waoane kwa stage ambayo wamefikia. Ndoa tuisubirie mwaka huu. Tukimaliza ndoa ya Jux na PRISCILLA mwaka huu, si PRISCILLA yule, mwezi wa pili wanavalishana pete mpaka mwezi wa 4 ndoa tayari.
Nani na nani unavalishana pete?
Jux na yule PRISCILLA, si anaitwa PRISCILLA nani?
Kutoka Nigeria.
Yes, mwaka huu serious kabisa 20 na vikao vishaanza.
Juma Yesu ulisemaga kwamba yule hawezi akimuoa huyo si nini?
Fananisha, sijasema mimi.
Juma tulifanya mimi naye ukasema hamna.
Tunasema
Jux wako wa PRISCILLA hamna.
na kadi yangu ya kwenda Nigeria kwa msababisha nikakosa, sijasema Jux wananigombanisha. Sijasema mimi mambo hayo.
Mwingine ambaye unamuona labda pengine.
So ndo hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole bwana aliweza kuzungumza kwamba bwana PRISCILLA na Jux mwezi wa pili wanavalishana pete ya uchumba, baada ya pale ndoa. Na Juma Lokole anakuambia kwamba tayari na vikao tayari vimesha anza kufanyika. Na Juma Lokole bwana, Juma Lokole ndo aliyesema kwamba kama Jux akimuoa PRISCILLA afukuzwe kazi Wasafi.
Ila leo amesema kwamba hapana, mimi sikusema mimi, msinigombanishe, nina kadi yangu. Na ndoa inavyoonekana inafungiwa Nigeria. Ndoa inafungiwa Nigeria. Kwa nini Jux ameamua kwenda kufungia ndoa Nigeria? Nadhani ni kwa sababu ya benefit za kimuziki wake. Unajua tena kule ili achukue wale watu wale. Nigeria bwana ni watu wengi alafu wana support. Ni tofauti na Watanzania. Tupo wengi lakini kwenye kusapoti pale aga tunagawanyika makundi. Unajua zile. Waga tu support kama ambavyo nchi zingine, nchi kama Nigeria ikiamua kusupport, ina support kweli kweli. Lakini Tanzania kidogo support yetu imegawanyika kimakundi makundi na vitu kama hivyo. So yeah, Juma Lokole anakuambia Jux na PRISCILLA wanafunga ndoa rasmi na Marioo pia na Paula ndoa ni lazima. So akasema wakimaliza Jux na PRISCILLA, manake kinachofuata ni ndoa ya Marioo na Paula. Hawawezi kugonganisha ndoa kwa sababu hizi ndoa zote zitakuwa ni za kitaifa. Jux anaoa, kisemekana tena Marioo tena naye anaoa tena pale pale karibu karibu kidogo inakuwa ni vurugu. Kwa hivyo lazima waachiane muda ili watu wapate namna ya kujichanga na nini, pesa za kutoa zawadi na vitu kama hivyo. So yeah, Juma Lokole anakuambia kwamba wale wanaoana pia Paula na Marioo, lakini pia Jux na PRISCILLA, wao ndoa yao ni huu. Ndio maana ukienda kule kwenye Instagram wanajiita hashtag yao ni JP, yani Jux na PRISCILLA 2025. JP 2025, JP 2025, JP 2025. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.